Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Ni mwezi Agosti zilitoka taarifa kumhusisha Kim Kardashian kutangaza kuachana Pete Davidson. Wawili hao ambao walikuwa kwenye mahusiano kwa muda mchache tu tangu Kim Kardashian ahusishwe ama itangazwe rasmi kuwa amekwisha kutalakiana na aliyekuwa mumeo aliodumu kwa miaka 7 kwenye ndoa yao Kanye West na kufanikiwa kupata watoto wanne. Na mapenzi haya yani kati ya Kim Kardashian na Pete Davidson yalihusu kwa muda mchache tu, lakini chanzo kikuu ambacho kilidaiwa Kim Kardashian kuamua kuachana Pete Davidson ni ubizi ambao kila mmoja alikuwa nao. Lakini baadaye kwenye baadhi ya interviews na hata kupitia kipindi chao cha The Kardashian kupitia Hulu alisema kwamba Pete Davidson ni mtu ambaye kama alitaka kuharakisha mambo, yani kuhitaji kufunga naye ndoa, licha kwamba tayari kwa umri wake wa sasa anahitaji kuwa mtu mwenye furaha zaidi, na kusema kwamba it's better awe na mtu ambaye anamzidi umri, yani mkubwa kwake, anahisi wataweza kuendana. Lakini kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi ni kuwa Kim Kardashian imeripotiwa kwamba bado yupo kwenye penzi na Pete Davidson, na hii imefuatia baada ya Kim Kardashian kutokea kwenye Paris Fashion Week last week na kisha kufanya safari yake kutokea huko Ufaransa moja kwa moja mpaka New York nchini Marekani na kukutana na Pete Davidson ambao imetajwa kwamba walilala pamoja kwenye hoteli na kuwa walikuwa huko Staten Island wakila bata kwa pamoja, na imewekwa wazi kabisa kwamba huenda bado Kim Kardashian anampenda Pete Davidson, na hata familia yenyewe way back kipindi ambacho penzi lao lilikuwa limekolea kati ya wawili hao walisema kabisa Kim Kardashian tangu awe na Pete Davidson amekuwa ni mtu mwenye furaha, na sio hivyo tu, hata wao wenyewe wanahisi amempata mtu sahihi kutokana kwamba ni mtu ambaye ni charm na amekuwa akimfanya acheke, kitu ambacho alikuwa anakimiss kwenye mahusiano yake yaliyopita. Hiki ndicho ambacho kinahusu wawili hawa, Kim Kardashian na mchekeshaji huyu Pete Davidson. Hii hapa ni SNS Mini Gen.